Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Macholo kula chuma hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Niambie ndugu yangu, uliza swali lolote lile usiogope.
Ana soro.
Mimi si ndo mtaalamu, uliza swali lolote lile usiogope. Sisi wenyewe watu sasa hivi sisi, mimi na msemo wangu mpya nakwambia genda ubwele.
Genda Una maana gani?
Ubwele. Yaani Kizaramo anakuambia nenda urudi.
Nenda urudi.
Maana usiende tu, nenda urudi. Nikwambia ukikwambia hivyo na maana, ikifika muda utalielewa ile neno naliongea lina maana gani. Genda ubwele. Kuanzia tarehe 20 Yanga anaanza kutambulisha vyuma. Hii nakugia password wewe. Hakuna mtu yoyote alikuwa nayo. Kuanzia tarehe 20 Yanga anaanza kutangaza vyuma.
Nasoro, umesikia chokochoko mpaka tajiri akatoka hadharani usiku sana akisema tangu 2018 mpaka sasa hivi sasa amewekeza Simba Sports Club bilioni 87. Tajiri Mo Dewji upande wa pili, faida hajaeleza, ameeleza wawekezaji wa Simba Sports Club.
Uzuri wake kwa haya maneno anayazungumza Mohamed, kwa uzuri wake anaongoza sawa mabogas. Haya maneno anayaongea, uzuri wake anaongoza mabogas. Laiti angekuwa anaongea upande wetu, cha moto angekiona.
Una maana gani Nasoro?
Ewa, sijawahi kuona duniani rais yoyote yule anaita YouTube alafu anaongea kwa yeye katumia bilioni 47, bilioni 87, kwa sababu huyu Muhindi anawaona Simba mabogasi sana, na hii shida yote wanachama wa Simba kukaa kimya, kushindwa kumuuliza maswali yao, wanamuona kama Mungu, kumbe huyu mtu anawadhulumu, kwa sababu yeye katangaza mpaka sasa ametumia bilioni 87. Yeye mbona hajasema mapato? Si ushaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Yeye anazungumza alichotumia. Kwa hiyo Simba ingizi mapato.
Inaingiza.
Simba mbona hajaweka mapato ya jezi? Mbona hajaweka mapato ya Simba kucheza fainali? Mbona hajaweka? Yeye anaweka mo kola na mo energy kwenye jezi ya Simba. Simba amepata nini? Au Simba amepata faida gani? Si ushaelewa mpaka hapo?
Kuelewa.
Yeye anatangaza yeye tukatumia bilioni 87. Ndio maana nikamwambia tatizo kakuta timu yenyewe inaongoza mashabiki mabogasi na wanachama mabogasi. Laiti angekuwepo kwetu sisi, cha moto angekiona. Sisi aliwahi kusema mtu mmoja Mabubu Manji, kama unakumbuka, mambo kama haya. Si ushaelewa, alikuja kutuambia anaidai Yanga bilioni 12. Sisi tulimjibu swali dogo tu, tuletee ushahidi. Kama tuletea makaratasi anasababisha sisi unatudai umetukopesha, tutakulipa. Kama hakuna tulia. Alitulia kutulia.
Alitulia.
Kwa hiyo huyu anaongoza, huyu yenyewe sehemu yenyewe ilipo, anaongoza mabogasi kwa sababu hata katiba yao hawafuati. Hii shida wameitaka wenyewe kwa sababu walikaa walimpa mwenyekiti wa heshima kwa katiba gani?
Umependekeza tu.
Sasa unampendekeza mtu kumpa mwenyekiti wa heshima hata kadi hana.
Ana kadi nani tena?
Mwindi ana kadi ya Simba.
Nasoro.
Hili si mimi naliongea kama nalo weke subiri kadi ya
Kwani vigezo kwa kuwa mwekezaji wa timu sabidi uwe mwanachama wa klabu hiyo?
Kwa upande wa Yanga, ila kwa upande wa Simba hata muuni anapewa. Kwa sababu kadi ya Simba mwisho kutoa halitoa mzee Dalali. Sawa, mpaka leo kadi za Simba hazijatoka. Sasa tusubiri, Mwindi sana miaka 38. Kipindi anaongoza Dalali, Mwindi ana miaka mingapi? Miaka 16. Sawa? Maana ana miaka 16. Je, miaka 16 wewe unapewa kadi ya mwanachama? Kwa sababu kwa sisi wa Tanzania 16 hata bale una bale miaka 18. Unapewaje kadi?
Hizi za ndani Nasoro.
Sio, nakwambia hana kadi. Na ndio maana anawapeleka anafanya anavyotaka yeye. Mwindi ana kadi, kama ana kadi atoe. Ana kadi na ndio maana anatoka yeye anaongea tu ovyo.
Ni model jana kadi.
Ana kadi. Kadi ya Simba mwisho kutoa mzee Dalali. Sasa yeye kadi kapewa na kiongozi gani? Si niambie. Wanachama wa Simba wengi wazee, hakuna vijana mwenye miaka 38 mpaka 30 mwenye kadi ya Simba hakuna. Si ushaelewa? Hakuna. Kwa sababu kadi ya mwisho katoa mzee Dalali. Haya kadi wamepewa na nani?
Susha leo hawa kadi wamepewa na nani?
Nakuelewa na
Kamuulize mwana Simba yote kama atakugea jibu hili. Susha leo mpaka hapo.
Kuelewa Nasoro.
Kwa hiyo wengi mashabiki. Kwa hiyo shabiki ataiendesha timu anavyotaka yeye, tofauti na mwanachama.
Wengi wao wanamlaumu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Mangungu ukimlaumu wewe ni chizi. Mangungu anaingia kama mjumbe kwenye bodi. Anaongea nini mjumbe? Susha leo mjumbe anaongea nini?
Wanasema haya yote ni kwa sababu ya Mangungu ndio maana timu haifanyi vizuri.
Angefanya nini? Alikuwepo mtu hapa. Alikuwa mwenyekiti wa Simba. Mkwabi alikuwa ananyoosha hivyo, wao wakamwona hafai. Wanasema hayupo upande wa Mohamed. Haya leo alikuwa upande wa Mohamed wanamlalamikia nini? Watulie, sindano iwaingie.
Kwa hiyo mnafurahi wana Young Africans mkisikia chokochoko upande wa pili.
Sasa sisi tunune kwa nini? Na yaani wao wakigombana, yaani nyumba ya pili wakigombana wewe nune. Nyumba ya pili wakigombana wewe furahi. Sisi tunataka waendelee hivi hivi, tuwapige baki tubaki mara 10. Na pili, kuna moja nataka niliongee hili kabla hujauliza swali lako lingine. Jana kuna mchambuzi nimemsikia. Si ushaelewa? Si yule mchambuzi maskini ya Mungu, sijui ana akili, sijui anaumwa, anakuja kusema mwaka 2003 mpaka 17 Simba akafunga baki tubaki Yanga mara 5. Kama hii nampa asikie.
Nani huyo Nasoro?
Geoffrey.
Geoffrey huyo?
Sio Geoffrey, Geoffrey si yule Juma yule mrefu klauni bwana nani?
Geoffrey.
Geoffrey. Kamwambie 2003 yupo shule anasoma tena shamba. Kamwambie Geoffrey 2003 yeye yupo shule anasoma 2003 mpaka 2017 Simba hajawahi kumfunga Yanga baki tubaki mara 5, hamna. Alimfunga miaka miwili. Alimfunga mara 3, ikaja akatoka sare akafa Simba, ikaja tokea hapo hapo aenda akapiga hesabu kutoka hiyo 2003 mpaka 2017 Simba na Yanga nani kamfunga mwenzake mara nyingi ndio atapata jibu. Wasije kuja kuleta na kumbukumbu zao kipindi wao Dar es Salaam hawapo, wapo shamba. Kipindi wao wanasoma hawawezi kujua kumbukumbu za mpira. Kwa hiyo wapitie vizuri kabla hawajaja kuwadanganya watu. Na namkumbusha umwambie sio baki tubaki mara 5 tu Yanga. Tokea 2020 mpaka 2025 Simba akamfunga Yanga kwenye ligi mara moja tu.
Nasoro Yanga, jana taarifa zilizagaa mtandaoni kuhusiana na kiungo Khalid Aucho Mganda anaondoka Young Africans. Watu wengi wakitamalaki wakisema ni pengo kubwa kwa Khalid Aucho na kwa Young Africans kuondoka, ili hali mwenyewe alikubali kubaki Young Africans, lakini kuna mambo fulani hajaenda sawa hadi Aucho atimka Young Africans. Msimu ujao hatakuwepo.
Hilo kwa Yanga swala la kawaida. Ukimwona mtu kaingia tafalani, mgeni ndani ya Yanga Afrika. Sawa. Khalid Aucho ni mchezaji kama wachezaji wengine. Yanga kwanza watu huyo ukimwona mtu anapatwa pressure au anakuwa na moto juu, basi wewe hujui Yanga Afrika. Khalid nani? Useme labda Yanga itapata pengo. Khalid nani? Khalid mechi ngapi kakosa Yanga alikuwa anacheza? Kulikuwa na pengo lake? Utakuja kukuta hakuna. Yanga ina historia. Katimua MVP msimu unaofuata. Yannick Bangala lilionekana pengo. Yanga alitimua Juma Sharani Soda Pemba, lilionekana pengo. Yanga aliondoka Fiston Kalala Mayele, uliona pengo? Mwishoni kaondoka Joyce Lomalisa. Hakuna pengo lililotokea.
Wala usema nini Nasoro?
Hata Khalid aondoke kesho, Yanga hakuna pengo. Ukitaka Yanga lionekane pengo, aondoke GSM.
Ukitaka
Yanga uone pengo, aondoke GSM, sio mchezaji. Mchezaji anatoa Yanga hela. Uongozi wa Yanga chini ya Hersi Said wakiona mchezaji anafuata baki ndani ya Yanga Afrika, akiona mchezaji afai ataondoka. Hii ndani ya media yako, nakumbuka tulikuwa kaburi moja nilianza kukuambia huu msimu sisi tutaenda kwa muda mwingine tutaenda kukata wachezaji muhimu ambayo mashabiki na wanachama hawataamini. Ndio hichi kinachoenda kutokea. Sisi Yanga tuna quality, ikishafika angalau nyinyi mashabiki mnamuona bado anahitajika, ila Yanga anaona huyu tena hana uwezo wa kuongeza hapa alipofikia, inabidi aondoke aje mwingine. Sasa kama uongozi wa Yanga umeona Khalid atoke, haina shida, wataenda kusajili mtu mwingine.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala amefuta utambulisho wake Instagram na klabu yake ya Simba Sports Club, ili hali wengine anasema ameshamezana na Young Africans kijani na njano msimu ujao.
Shabalala kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katambua Ana miaka mingi hajanyanyua kwapa, makwapa yanamuwasha. Kwa hiyo ukitaka kwapa lisikuwashe unyanyue kombe. Ni Yanga Afrika peke yake ndani ya nchi, hakuna timu nyingine. Na Shabalala sisi tunazungumza tu Yanga, sisi tunajua Shabalala mchezaji wetu, bado wakati wa kutambulishwa.
Kijani na njano.
Kijani na njano haina shaka. Wanaona aibu kumpiga thank you. Na ndio maana Shabalala kafuta wasifu wake na akapiga thank you ya Kihispania. Wasiojua Kihispania hawajajua na maana gani. Shabalala kashapiga thank you Simba. Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Ah, Nasoro.
Nakwambia tena, kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Una maana gani? Simba hana hela.
Sasa kwa nini unaona wanatoka udenda tu kwa Shabalala. Udenda inamwagika, Shabalala haonekani. Shabalala kijani na njano. Anasubiriwa wakati tu wa kutambulishwa.
Unaumiza wana Simba.
Sio tunawaumiza.
Wao muda wote.
Uzuri wa Yanga Afrika, tulipiga chama wakasema hawajaumia. Na hii mbona hawasemi wameumia hawajaumia, hapo kimya. Ukipiga jiwe gizani, ukisikia yala ujue kaumia huyo.
Musa Balla Conte,
fundi wa mpira. Fundi wa mpira. Kuna wachambuzi walikuwa wanaongea Messi amepinduliwa, Bakuli imepinduliwa. Musa Balla Conte ni mchezaji wa Yanga Afrika na uzuri wake mpaka ATC yake ipo ndani ya Tanzania. Nakwambia huyo ndio Engineer Hersi. Musa Balla Conte ni mchezaji wa Yanga Afrika mpaka ATC yake ipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Hao ndio Yanga. Kuna viongozi wa kusajili na kuna viongozi wa kupiga kelele.
Viongozi wa kusajili kina nani na viongozi wa kupiga kelele kina nani?
Kiongozi wa kusajili ni Engineer Hersi peke yake ndani ya nchi hii. Walobakia wote wapiga kelele mtaani. Susha leo ilikuwa kelele hapa Balla Conte haitaki Yanga. Si kuna mchezaji anakata hela.
Yasemekana Simba kumbe naye ashamalizana naye.
Kamalizana nani?
Ndio maana nakwambia viazi akaja Young Africans.
Hawezi kuja Simba kumalizana na wachezaji ndio kawaida yao, mwishoni wachezi Simba.
Young Africans.
Hata Aziz Ki usajili wake na kukumbusha. Watu wengi walikuwa wanaongea Yanga washamkosa anakuja Simba. Aziz Ki alicheza wapi?
Young Africans.
Subiri Musa atangazwe. Mimi simuite Musa, namuita mwana wa Mungu.
Unamuita?
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Musa Balla Conte
mwana wa Mungu. Musa Balla Conte mwana wa Mungu. Uzuri Engineer Hersi alizonufaisha mpaka ATC jana usiku imeingia hapa. Sasa wao endelee bado wanafanya naye mazungumzo. Huyo ndo Engineer Hersi.
Waogope matapeli.
Huyo ndo Engineer Hersi.
Waogope matapeli.
Babu, kama Simba atamtambulisha Musa Balla Conte, hii iweke na kuja kukugea 200,000.
Kama
Simba atamtangaza Balla Conte, hii iweke na kuja kukugea 200,000. Shehe wangu mpaka ATC ipo Tanzania. Hao ndo Yanga.
Mnafanya mafia.
Sio mafia, mimi nilianza kukuambia siku nyingi Shabalala anacheza Yanga, mpaka leo unasikia kuna kelele.
Kuna.
Mimi muda mrefu nilikuwa nakwambia kuna mchezaji Simba anatembelea gari yetu, unakumbuka? Wako nakwambia nani nani, nikamwambia siku itafika, leo hakuna kelele. Na kuna mwingine 50 kwa 50.
Nani?
Itafika muda nitakutajia hii password, inaweza kukuambia wewe. Kuna mwingine hapo hapo Simba 50 kwa 50.
Au Mpanzu.
Lolote linaweza kutokea.
Au Mpanzu.
Sijakwambia Mpanzu, yule anakuambia acha Shabalala. Kuna mwingine hapo hapo Simba, lolote, muda wote, saa yote, lolote linaweza likatokea. Hao ndio Yanga Afrika. Na mimi ningeanza kuongea naongea kama siara. Sababu hizo ya Shabalala nianza kuongea ligi inachezwa. Nilikwambia kuna mchezaji anatembelea gari yetu, kuna mchezaji anatembelea gari yetu. Watu walikuwa mpaka kwenye mitandao walikuwa wanamtukana uchizi. Leo anaanza kuelewa. Nakwambia mwingine, kuna mwingine 50% kwa 50 kucheza Yanga wa Simba.
Mbona mafia umezidi sana Young Africans?
Ujue sisi uzuri wetu kama hatujapiga ngumi ya chembe Simba hatusikii raha.
Kama
hatujapiga ngumi ya chembe Simba hatusikii raha. Sisi tukiwapiga ngumi ya chembe ndio tunasikia raha. Sasa hivi sisi walivyokuwa kimya ndio sisi tunapata raha. Kwa sababu ujue sisi tumeenda kupiga bomu la kichaa. Sasa unaona mashabiki wa Simba na chama Simba mpaka viongozi wa Simba walipandwa na kichaa. Huyu anaongea lake, huyu anaongea lake, huyu anaongea lake. Ukienda kwa Dr. Mo anaongea Mangungu aondoke. Ukienda kwa GB64 sio mwanachama, sawa, atakwambia Mangungu abaki. Ukienda kwa wazee wanakuambia Mo abaki. Ukienda kwa Mo anakuambia akatumia bilioni 87. Hilo ndio bomu la kichaa.
Maliza na chochote Nasoro.
Chochote cha kumaliza changu mimi nawaambia watu wa Yanga mzigo wameuona. Tofali linavyoenda mzigo wameona. Kwa hiyo kama usiotoa hela kwenye tofali inabidi toa hela.
Tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Na tunaenda kuchukua tena vikombe vyote. Ligi ijaanza na kuambia tena leo tunaenda kuchukua tena vikombe vyote. Ndani ya ligi tunaenda kupiga baki tubaki mara 10.
Nikushukuru sana Nso.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.